Kufuatia matukio ya uvamizi yanayofanywa na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi katika Ziwa Tanganyika, sasa jeshi la polisi limetoa taarifa ambayo inaonyesha watuhumiwa watatu tayari wamekwisha kukamatwa kwa tuhuma za wizi wa zana za uvuvi baada ya kupokea taarifa Julai 19 mwaka huu wa 2025 kuwa huko katika eneo la Mtanga ndani ya Ziwa Tanganyika muda wa saa 6 na dakika 15, wavuvi wakiwa katika shughuli za uvuvi walivamiwa na kundi la watu saba wanaodhaniwa kuwa ni majambazi na kupora zana za uvuvi ambazo ni injini nne aina ya Yamaha HP 40 na betri 10 N70, simu ndogo tano na mafuta aina ya nishati ya diesel lita 240. Na kama unafuatilia Thony TV mtazamaji, juzi tu tumetoa taarifa iliyoonyesha wavuvi na wamiliki wa vifaa vya uvuvi wakilalamika juu ya ujambazi na uvamizi unaoendelea katika Ziwa Tanganyika, na zaidi wamekuwa wakilitupia lawama jeshi la polisi pale ambapo linakuwa linapewa taarifa na kuto kuzifanyia kazi. Sasa kupitia misako na doria ambazo zinaendelea, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limefanikiwa kuwakamata hao watuhumiwa watatu, ambapo upelelezi wa tukio hili unaendelea na watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria ambapo upelelezi utakapokamilika. Lakini jeshi hilo pia mkoani Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Taarifa hii imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma SACP Philemon Makungu, ambapo taarifa hii imetolewa tarehe 21 Julai mwaka huu wa 2025. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Hii ni Thony TV.